Ujambo mpenzi mtazamaji wa BSTV, jinsi nilivyokuambia kwa tutakuwa Masangora. Mkutano umeanza, mkutano mkubwa kabisa wake Bishop Peter Rioba. Leo tumekita kambi mji wa Masangora, ambao nyuma yangu ukiangalia mkutano unaendelea. Nipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya watu ambao wamehudhuria mkutano. Kuna baadhi ya watu hapo, tusikie maoni yao, wanasema nini kuhusu mkutano. Jambo ndugu yangu.
Asijambo kaka.
Unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Sami Tibai.
Mbona umeamua kuja kwenye mkutano?
Nimekuja kwa mkutano ili nibarikiwa na Mungu.
Ili ubarikiwe na Mungu.
Ndio, nibarikiwa na Mungu.
Umewahi Bishop akihubiri sehemu?
Nimeona mara nyingi ndugu yangu.
Oh, ndio maana umeamua kuja.
Ndio hivyo sana.
Utabarikiwa sana. Asante kwa muda wako. Mama, kwa majina yako?
Majina yangu naitwa Mama Ibura.
Mama Ibra. Mbona umeamua kuja kwenye mkutano?
Nimeamua kuja kwa mkutano, nimesumbuka muda mrefu hata miguu. Naomba Yesu.
Naam, ujambo mpenzi mtazamaji wa BSTV, jinsi nilivyokuambia kwa tutakuwa Masangora. Mkutano umeanza, mkutano mkubwa kabisa wake Bishop Peter Rioba. Leo tumekita kambi mji wa Masangora, ambao nyuma yangu ukiangalia mkutano unaendelea. Nipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya watu ambao wamehudhuria mkutano. Kuna baadhi ya watu hapo, tusikie maoni yao, wanasema nini kuhusu mkutano. Jambo ndugu yangu.
Asijambo kaka.
Unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Sami Tibai.
Mbona umeamua kuja kwenye mkutano?
Nimekuja kwa mkutano ili nibarikiwa na Mungu.
Ili ubarikiwe na Mungu.
Ndio, nibarikiwa na Mungu.
Umewahi Bishop akihubiri sehemu?
Nimeona mara nyingi ndugu yangu.
Oh, ndio maana umeamua kuja.
Ndio hivyo sana.
Utabarikiwa sana. Asante kwa muda wako. Mama, kwa majina yako?
Majina yangu naitwa Mama Ibura.
Mama Ibra. Mbona umeamua kuja kwenye mkutano?
Nimeamua kuja kwa mkutano, nimesumbuka muda mrefu hata miguu. Naomba Yesu akutane na mimi sichana wa leo.
Oh, kumekuwa na shida na mguu. Najua mtumishi wa Mungu akikuombea utakuwa salama. Ubarikiwe sana mama.
Ni hiyo tu mama.
Mama, kwa majina?
Kwa majina naitwa Mama Mariam.
Mbona umeamua kuja kwenye mkutano?
Nimeamua kuja kwa mkutano ili nibarikiwe. Nimesumbuka siku nyingi hata ndani ya nyumba yangu na watoto wangu.
Ehe. Oh, ndani ya nyumba yako na watoto wako umesumbuka. Na umekuja mtumishi wa Mungu akuombee.
Hata nikutane na Mungu nibariki.
Okay. Ubarikiwe sana mama. Mama, Yesu pia songa karibu kidogo mama. Salimia watazamaji alafu tuambie jina lako.
Jina langu naitwa Mama Gati.
Mbona umeamua kuja kwenye mkutano?
Nimekuja nibarikiwe na nyumba yangu na watoto wangu.
Amen. Karibu mtumishi wa Mungu na Mungu akubariki.
Sema amen iliyo hai.
Amen.
Watu wote, hebu tuone mikono mahali popote. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Jioni ya leo nasikia kunyenyekea kuwaona vile mmejitokeza mumsikilize Bwana.
Amen.
Mimi sijawaletea maneno yangu hapa, nimewaletea habari za Yesu. Na tafadhali sana kwa mkutano wangu sipendi kuona watu wakitembea tembea, mtulie penye huko. Bwana akaniambia tuvunje madhabahu ambayo yanatesa watu pale. Kusema ukweli, ni mkutano ambao ulikuwa kijijini, lakini watu walikuja kwa wingi, na wenye walikuwa wameteswa na madhabahu mbalimbali, Bwana aliwaokoa. Hebu sema amen iliyo hai. Tuliona hata binti mmoja aliletwa ambaye alikuwa amemaliza miezi miwili hasikii, yaani mpaka ameanza kuongea kwa sai, lakini wakati tuliomba na yeye Mungu alimponya akaanza kusikia, na sio kusikia tu, tukaanza kuongea na yeye. Kuna madhabahu yalikuwa yamempiga, madhabahu ya uziwi, Mungu akamfungua. Kulikuweko pia na kijana mwingine ambaye alikuwa bubu, Mungu alimfungua akaanza kuongea mwenyewe. Watu waliokuwa wamepagaliwa, watu waliokuwa na mapepo na majini, wote Yesu akawafungua. Yesu huyu yuko hapa. Sema Yesu yuko hapa. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, hata mimi leo nitendee jambo. Sema roho ya maafa. Hebu sema kwa sauti, roho ya maafa. Leo tunakuomba utoke.
Waseme wakimaanisha kwamba hiyo roho ya maafa lazima itoke kwenye kijiji hiki, kwenye mji huu. Watu wajenge maduka, watu wafanye biashara, watoto wa watu wasome, watu wafanye maduka. Maafa inamaanisha sehemu zote. Kuna maafa kwenye kazi, kuna maafa kwenye biashara, kuna maafa ya kimwili. Hayo yote leo, jioni ya leo, lazima yaondoke kwa mji huu, lazima yaondoke kwa watu wa Mungu. Yaani shetani anaweza akakuonea hata kama wewe ndiye ulijenga kanisa. Shetani anaweza akakuonea hata kama wewe ndiye ulinunua vyombo vyenye watu wanahubiria. Imagine Biblia inasema hivi, huyo mtu Martha ambaye ni dadake ndiye hata alimpaka Yesu mafuta, lakini amefika sehemu hawezi. Nataka niambie kanisa hivi, kupigwa haimaanishi wewe ni mjinga. Kuonewa na shetani haimaanishi wewe ni mjinga. Kuwa na matatizo haimaanishi wewe ni mjinga. Adui anaonea hata wale walio kwa Mungu. Adui anaonea hata wale ambao wamemkimbia shetani. Adui anaonea watu wote. Neno la Mungu linasema huyu mtu dada yake huyu ni mwenye alipaka Yesu mafuta, sio ya kufa.
Amen.
Hayo maisha yako sio ya kukuua.
Amen.
Hiyo kufilisika sio ya kukuua.
Amen.
Hiyo magonjwa ambayo yamekuingilia sio ya kukuua.
Amen.
Inasema ugonjwa huu sio wa nini?
Wa mauti.
Sio wa mauti. Sema amen. Wenye wanakusubiri umalizike, wasubiri sana, maana hautamalizika.
Amen.
Leo kuna kitu Yesu anafanya tofauti. Ngoja sasa nikulete. Yesu akasema huu ugonjwa si wa mauti.
Bali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo sehemu ambayo maneno haya yametokea, kuna wakati walikuwa wamemkataa Yesu. Kuna hatari sana wakati watu wanamkataa Yesu. Jioni ya leo Yesu ashuke atupiganie. Wachana na kupigana wewe mwenyewe, umepigana imetosha. Hizi roho eti kila wakati oh mtu amekufa. Eti kila wakati oh mtu amekufa. Inua mikono yako na ufunike macho. Mwambie Yesu leo nipiganie.
Mwenzio sipiganangi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba ye.
Yesu.
Sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Mwambie Yesu.
Sing'ang'ani mwenyewe, ninashindaniwa na Baba.
Sio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Biashara sifanyangi mwenyewe, ninashindaniwa na Baba ye.
Sio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Huduma siwezi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba ye.
Sio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Huduma siwezi mwenyewe, ninashindaniwa na Baba.
Sio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Sio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, mwenzio sishindani mwenyewe,
Yesu yuko hapa.
mwenzio sipiganagi mwenyewe, mwenzio mnyonge siwezi. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba ye.
Sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Inua tu mikono yako juu. Roho wa Mungu ameanza kushuka hapo. Wewe funika macho yako. Inua macho yako kwa Bwana muangalie. Huyu Yesu ambaye anaweza kubadilisha maisha ya watu. Huyu Yesu ambaye anaweza kubadilisha mateso yako. Huyu Yesu ambaye anaweza kubadilisha familia yako. Ameshuka kwa mkutano huu. Huko nyuma anza kusaidia watu pale. Inua tu mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Saidia watu pale. Yesu ameanza kushuka hata kabla sijaweka mkono wangu kwa. Sema kwa sauti, Yesu. Ondoa Shuka kwao. Inua tena mikono, sema Yesu, leo roho ya mauti yenye inanitesa, yenye inaua watu, leo iondoke kwangu, iondoke kwa nyumba yetu, Hebu saidia hao, saidia hao.
Yesu, leo roho ya mauti yenye inanitesa, yenye inaua watu, leo iondoke kwangu, iondoke kwa nyumba yetu.
Nguvu za Bwana zimeshuka, nguvu za Bwana zimeshuka, nguvu za Bwana zimeshuka. Roho Mtakatifu ameshuka, Roho Mtakatifu anashuka. Wasaidie, waweke hapa, waweke hapa katika jina la Yesu Kristo. Oh, Rama shakara baba baba sa. Yesu anashuka katikati yako, anatembea, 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 anaondoa hizo roho za mauti, anaondoa hizo roho, anaondoa hizo roho katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, anaondoa hizo roho, anaondoa hizo roho, hizo roho za mauti, hizo roho za mauti anaziondoa. Kata baba Masai, watu waje wasaidie, weka hapo juu katika jina la Yesu Kristo. Wewe inua mikono yako juu, anakugusa hapo ulipo, anakugusa hapo ulipo, anakugusa jina la Yesu. Yesu anatembea, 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 anatembea kwa mkutano wote, anaondoa hizo roho zenye zinawatesa, anaondoa hizo roho zenye zinawaonea. Yes, yes, anagusa watu, anagusa watu, anavunja hizo roho, anavunja hizo roho, anavunja hizo roho, anavunja hizo roho. Yuko pale katikati, yuko pale katikati, yuko pale katikati, yuko Yesu ameshuka kwa mkutano huu, ameshuka, ameshuka kuweka watu huru. Ondoa hayo maonevu yanaondoa, hivyo vifo anaviondoa. Toka pepo la mauti, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Fire! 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 Hizo roho hata kama ni ya kuza kuwa huduma, ninaziamrisha kwa jina la Yesu, toka! Ninaziamrisha kwa jina la Yesu, toka! Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, zitoke kwa watoto wako. Sema roho zote, sema kwa sauti, roho zote zinazofuatilia watoto wangu leo, toka mwende. Laana zinaondoka, mikosi inaondoka, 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 inaondoka. Huyu ambao unasikia kama ni kitu kinatembea kwa tumbo hivi, kinapanda kikirudi, inua mkono wako juu kabisa mpaka Yesu aiondoe. Nataka mpumue, pumulia mdomo wako hivi, toka pepo, pumua tena, toka nguvu za giza. Nasema tena, toka kwa jina la Yesu. Wewe pumua tena, toka nguvu za giza. Kuna moto wa Roho Mtakatifu umeanza kushuka kwako mpendwa. Ninasema hiyo roho lazima ikuachie. Naita damu ya Yesu kwa mkutano wote. Naita damu ya Yesu kwa mkutano wote. Naita damu ya Yesu. Unamtukika nini? Mlete hapa, sio kumshikilia. Nguvu za giza zimwachie. Pepo achie. Toka. Weka kwa jina la Yesu. Wewe, wewe pepo, ninakung'oa. Toka uende. Safika na mwende. Wewe mikono yako juu. Nataka nikwambie kuna mtu atarudi vile. Sema tena, toka mwende. Katika jina la Yesu sema achia. Nguvu za wachawi. Sema nguvu za watu tume.
Achia.
Madawa yaliyosindikwa kwa mji huu. Saidia mpaka mama katika jina la Yesu. Wacha, acha, acha, wacha huyu mama alale. Nguvu za Yesu zikuponye mtoto, ziponye maisha yako, ziponye kila kitu katika jina la Yesu. Mateso ya kuachie.
Kuja. Inua tu mikono yako juu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wazazi ambao mko hapa, ninahisi mwite Bwana kwa ajili ya watoto wenu. Mwite Bwana kwa ajili ya watoto wako. Wataje kwa majina. Hata kama hawako kwa mkutano huu, wataje kwa majina. Taja hawa watoto wako kwa majina. Waambie hakuna roho kuwaua. Waambie hakuna pepo kuwaua. Hiyo roho ya kukatisha biashara ya watu, ambia Bwana, kuanzia leo hiyo roho haitaendelea. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Waombee watoto wako mpendwa. Tamka neno juu yao. Wateheni birenge ndio manyire kuheni. Wapi baba tiganta changu ero nani? Unafikiri ni mzaha uko hapa? Katika jina la Yesu. Hata huyu ambao unasikia tumbo lako ni kama linawaka moto, sijui walikuambia ni ulcers. Hebu sugua hilo tumbo lako. Unaposugua hivi kwa mkono, linakusugulia na nguvu za Bwana. Sugua kabisa katika jina la Yesu. Sugua kabisa katika jina la Yesu. Fire of healing. Fire of healing. Fire of healing. Fire of healing. Hilo tumbo lako linapona. Hilo tumbo lako linapona. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mnakula nyama ama panda uje hapa haraka. Hizo ndizo roho ambazo nilisema hazitakaa kwenu. Hizo ndizo roho ambayo Bwana amenituma kwamba hazitakaa kwenu. Lazima Yesu aziondoe katika jina la Yesu. Lazima Yesu aziondoe. Njoo hapa, njoo hapa. Wewe ndio unakula usiku. Inua mikono yako juu. Pumua, pumulia mdomo. Pumua tena. Pumua tena. Pumua tena. Pumua tena. Pepo wa mauti. Hama. Toka uende. Weke hapo. Hama kuja hapa haraka. Inua mikono yako juu. Unalishwa usiku. Tena unakula nyama. Pepo wa matanga. Hama kwa jina la Yesu. Toka uende. Kuja kuja haraka. Hata aka katoto kana majini. Hiyo ndio bila bado kuigwa. Nikuchura hata viromo moto butiko. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Pepo wa matanga. Hama uende kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Pepo wa kula usiku unalisha huyo mama. Toka! Achia, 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 achia. Achia na uende. Hama wote. Hama. Watu wengine muwasogeze kwenda si kulala, ushers wote. Sogea, fanya hiyo kazi. Hii ndio kazi tumekuja kufanya. Unajua hiyo sio mattress, ni mtu. Ndio maana nisema watu wane mnashughulikia mtu. Na wewe unakula usiku. Nini ni kwa?
Mimi ndiye amenileta.
Nimesha kuombea wewe, si ndio? Wapi Pastor Mnanga? Oh, Reverend Sabi. Mzee kimbia hapa OCS. Sasa hii ndio tuko kwa kazi ya OCS. Pea huyu kijana counseling na kanisani asikose huyu. Mshushe apelekwe pale kwa Pastor Sami. Kwa Reverend Sami huko. Sogea, sogea. Watu wa counseling wawepo hapa. In fact wewe hapa nyuma. Kuna watu wakishafunguliwa wanahitaji counseling. Hapa nyuma, elders wote magesa kuja hapa. Ninyi sio acha huko nyuma. Hapa. Ayaba mubono muchira hano mwikuhire ichingana bono chakose kya bantu. Itali obatu kuri rero tao. Huyu ana shida gani? Anakuwa nini?
Tumbo inamuuma, anatapika.
Tumbo. Anatapika usiku wote. Kuanzia leo hatatapika. Hebu pumua, pumulia mdomo wako. Wewe msichana unasikia? Pumua hivi. Pumua tena. Pepo achia uso. Toka kwa tumbo yake. Toka. Chomeka kwa tumbo yake.
Yaani kapepo kadogo hako kwa mtoto kamewahangaisha hivi. Za ukoo za kuchanganya watu. Toka. Toka mwende. Achia. Msaidie baba na mamake. Kuna nguvu za giza kutesa watu. Hiyo ninakataa. Jina gani? Unakimbizwa, inua mkono wako juu. Kwanza wewe sio kukimbizwa peke yake. Kuna pepo limetumwa kwako likufanya, na ninaamrisha pepo, hama. Hama. Hama haraka. Toka. Toka wote. Toka. Jini dume, toka. Huyu vuta, huyu msichana ana pepo huyu ambao linamzuia kwenda shuleni, analina msogeze huko juu. Nitawachapa sasa hivi. Toka mwende kwa chini. Stop. Hapa sio mzaa. Msifikiri hapa. Unajua watu wamezoea mikutano, tuende turukaruke, tukaende na mapepo kaikae kwa mioyo. Hakuna kitu kama hicho. Hii mkutano ni tofauti. Salimia mwenzako mwambie hii ni tofauti.
Hii ni tofauti.
Mwambie kwa sauti hii ni tofauti. Wewe pepo achia, hama na wewe kwa chini. Toka wote. Chomeka wote na mwende. Chomeka na mwende kwa chini. Sio huyo binti. Sio maisha yake. Acha maisha yake. Acha maisha yake. Weka laini hapa. Next wewe. Shida gani? Unakimbizwa usiku. Ilo mkono wako juu. Ilo pepo hata kabla sijaongea limeanza kuondoka. Liende, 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 liende. Yaani fanya haraka pepo. Wewe unaona watoto wa shule, ndio maana ukigwa muone iburuke fence atache hata mwalimu kikubariki yale yale. Wewe unafikiri ni hii ni majini. Eh? Na ndio ninasema walimu wote bara mosomere mathematics. Siku moja nikihubiri Rubino High School, eti mwingine ananiambia eti sisi we don't believe that. Anaacha kuandika sema ukiwa umemaanisha Bwana Yesu Mwokozi. Kuanzia leo nakataa dhambi.
Nakataa dhambi.
Sema tena, nakataa dhambi.
Nakataa dhambi.
Naomba msamaha na ninaomba nikupokee Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo Yesu, futa jina langu kutoka kitabu cha wafu, liandike Yesu kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi ni mtoto wako, sina dhambi tena. Asante kwa kunisamehe. Nitakutumikia, nitakupenda. Kwa jina la Yesu nimeokoka. Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu.
Katika jina la Yesu, amen. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Kanisa tushangilie Bwana Yesu.